Sehemu ya tatu, kama nakumbuka vizuri, tuliishia pale ambapo wakati madam akiwa ametuma watu wake kwenda kumtafuta Dolly popote pale alipo, maana walikuwa wameshagundua kwamba hakuwa amekufa kwenye ajali. Wakati ule ule pia Brighton alikuwa ndo anamuokoa Dolly kule kwa daktari. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya nne ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nifute Machozi. Mwandishi anaitwa Ashura Poroto. Nambari zake ni 0718 841 575. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Unasemaje? Hivi unasikiliza maneno ya mtu ambaye ameshafariki ama mimi ambaye nakulipa? Yalikuwa na maneno makali sana kutoka kwa madamu ambapo alikuwa anaonekana kukasirishwa kweli kweli. Mimi ndio mwanasheria wa familia hii. Sitakiwi kupindisha kitu chochote. Lazima niseme kile marehemu alichoniagiza enzi za uhai wake. Hapana. Mimi sitokubali kabisa, hata kama wewe ni mwanasheria wa familia. Naweza kukutimua sasa hivi. Yaani nusu ya mali ya miliki yule mtoto wa kahaba, alafu mimi na mwanangu tubakie na robo robo ya mali. Haiwezekani kabisa. Ilikuwa ni vuta ni kuvute kati ya mwanasheria wa familia. Ilikuwa ni vuta ni kuvute kati ya mwanasheria wa familia hiyo pamoja na madamu ambaye alikuwa amekataa kabisa usio wa marehemu mume wake, ambapo Dolly ambaye ni mtoto wa nje ya ndoa kupewa asilimia kubwa kiasi hicho cha mali kuliko hata mtoto wake Nancy. Naomba utoke sasa hivi. Toka. Lakini hatujamaliza madam. Nimesema toka. Madam alikuwa hataki kabisa masiara. Alikuwa amekasirika kupita maelezo. Roho yake ilikuwa inamuuma sana kwa kitendo cha marehemu mume wake kuamua kufanya vile, na tena kwa usiri mkubwa sana bila hata yeye mwenyewe kushirikishwa. Why? Yani nasema kwamba hili swala siwezi kulifumbia macho kamwe. Madam aliyekuwa mnene kidogo mwenye rangi ya dimu ya Black Beauty, ngozi yake iliyokuwa na kila aina ya mkunjo aliinawirisha kwa vipodozi vya gharama kali kiasi kwamba alikuwa anaonekana ni mrembo kupita hata wasichana wake. Licha urembo ule, madam alikuwa ni mchapakazi mwenye kupambana kwa ajili ya mtoto wake kipenzi Nancy. Alikuwa anafanya jambo lolote kuhakikisha mwanaye anakuwa salama na kuchelewesha. Alichukua simu yake na kisha kuparaza huku akiwa anatafuta namba. Mara baada ya kuipata alipiga upande wa pili. Hakikisha kazi unaikamilisha ndani ya masaa 6. Sawa? Ilikuwa ni kauli ya madam kwenda upande wa pili wa simu ile. Okay, sawa madam. Brighton, mbona umenileta huku kote? Dolly, usalama wako hapa ndio muhimu zaidi. Na vipi dokta, nitamuona kweli? Kama unasema kwamba waliwavamia na kisha kutokukuona, basi watahisi kwamba walitoroka kabla hata wao hawajafika. Mungu, najisikia vibaya sana kwa sababu nimeisababishia familia ile matatizo. Alizungumza vile Dolly kwa huzuni kubwa sana. Sio muda wa kujilaumu Dolly. Cha msingi hapa mimi nimekuokoa basi. Na vipi sasa kuhusu ile familia? Dolly alianza kuzungumza kwa uoga. Aliona ni bora ajitokeze kusudi waweze kuachiwa mara baada ya kutekwa na watu wa madamu kwa lengo la kumpata yeye. Dolly, hebu tulia kwanza basi, alifoka vile Brighton. Sauti ile ilimwogopesha Dolly. Hivyo najua ni jinsi gani mimi nimehangaika sana kukutafuta. Unajua mimi nimeacha mambo mangapi hapa kwa ajili yako wewe. Tafadhali Brighton, naomba usiendelee kuzungumza. Naomba nisamehe mimi. Dolly hakutaka kabisa waendelee na maongezi kwa sababu Brighton alikuwa anaendesha gari asije kupelekea kupata ajali. Okay, sawa. Lakini usirudie tena kuanza kama hivyo. Hiyo kazi ya kumtafuta dokta pamoja na familia yake niachie mimi. Alizungumza vile Brighton, jambo lililomfanya Dolly kurudisha furaha yake tena. Walifika katika mji mdogo nje kabisa ya Dar es Salaam na kutafuta hoteli moja kwa ajili ya mapumziko. Nyakati ya chumba kimoja. Chumba kimoja? Brighton, shh, shh. Najua ambacho anahitaji kuzungumza. Lakini hatuwezi kulala mimi na wewe chumba kimoja Brighton. Brighton alicheka kwa uchokozi kwa sababu alikuwa anajua fika kwamba Dolly alikuwa anampenda sana na kuwa na ujanja wote ule kwa chochote ambacho angetaka.
Japo naye alianza kujihisi vile mara baada ya kujiona akiwa anamwaza sana. Alimshika Dolly kiunoni tena kwa mahaba kama wapenzi wa muda mrefu. Dolly alijihisi mwili kuingiwa na baridi kali sana. Akajikunyata huku akiwa anaendelea kumkata jicho la huba bila kuzungumza chochote kile. Katika moyo wake Dolly alikuwa anahisi furaha isiyokuwa na kifani kabisa. Alikuwa anatamani Brighton awe wake siku zote. Alikuwa anatamani amjue kiundani yeye zaidi na si mtu mwingine. Walianza kupandisha ngazi kuelekea kwenye chumba ambacho alikuwa amekilipia. Brighton. Mkono. Dolly akajikuta akiwa anazungumza kwa sauti ya chini ambayo kwa Brighton ilikuwa imemaanisha kwamba aendelee kuweka mkono mahali pale. Watu wawili waliingia ndani ya chumba namba 058T ambapo kila mmoja alionekana kuwa na furaha kweli kweli. Kwa upande wa Dolly, yeye hakuwa anaamini kabisa kama leo angekuwa na mtu ambaye alikuwa anampenda kwa dhati sana na tena chumba kimoja. Na kwa upande wa Brighton, yeye alikuwa anajihisi furaha sana na kujiona shujaa kumpata binti huyo ambaye alikuwa amepitia misukosuko mingi sana. Alijiona hana budi kulichukua hilo jukumu kwa sababu hakuna mtu mwingine aliyekuwa anamjali wala kuhangaika kumtafuta. Kila mara Brighton alipokuwa anamtazama Dolly, na alikuwa anamuonea huruma sana kwa sababu hali yake ilikuwa bado haijatengamaa vizuri. Alikuwa bado na udhaifu kutokana na matatizo ambayo alikuwa amepitia. Dolly, nenda kaoge kwanza, alizungumzia vile Brighton huku akiwa anachukua simu yake ambayo ilikuwa kwenye begi lake dogo. Wakati akiwa anaangalia simu yake alikutana na missed calls takriban 10. Zote zilikuwa zinatoka kwa mpenzi wake Nancy. Hakutaka kuchelewesha. Alimpigia Nancy. Hello Nancy. Brighton. Hivi ni kwa nini unanifanyia hivi? Nini tatizo Nancy? Mbona sikuelewi? Huelewi si ndio? Unanifanya mimi mjinga si ndio? Haya, niambie uko wapi? Uko na nani na mnafanya kitu gani? Alizungumzia vile Nancy kwa sauti ya ukali, kitendo kilichofanya Brighton ashindwe kabisa hata kujieleza. Alibaki tu akiwa anamsikiliza huko Nancy akizidi kumfokea kama mtoto mdogo. Shit. Brighton akaamua kukata simu ya Nancy kwa hasira. Dolly alikuwa bado hajaenda kuoga, kwa hivyo alikuwa amesikia kila kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa. Hivi kweli Nancy ni wa kumfokea Brighton kiasi hicho? Dolly akajikuta akiwa anawaza tu kwa mshangao. Ilikuwa ni gumzo kubwa sana katika jiji la Dar es Salaam. Kila mmoja alikuwa amepigwa na butwaa. Hakuna hata mmoja aliyekuwa anaamini kwamba nyumba ya mwanasheria wa kujitegemea aliyekuwa maarufu sana pale jijini kwa utendaji wake wa kazi na kwa uaminifu wake mkubwa katika kazi yake, Mr. James Kabaya, eti yote ilikuwa inateketea kwa moto, tukio lililotokea kipindi wakiwa wamelala usiku. Ilikuwa ni gumzo sana na simanzi kwa ndugu na marafiki. Askari polisi, waandishi wa habari pamoja na wananchi wengi walifika eneo la tukio kushuhudia namna vitu vilivyokuwa vikiteketea. Hakuna aliyekuwa amefanikiwa kuokoa kitu hata kimoja. Gari la zima moto nalo pia lilikuwa limechelewa kufika katika eneo hilo kutokana na kutopata taarifa kwa wakati. Vipi, kuna mtu yoyote aliyepona? Nasikia hakuna aliyepona. Na ilikuwaje sasa? Hakuna anayefahamu mzee. Watu walikuwa wananong'ona vile huku kila mmoja akiwa haelewi ni kitu gani chanzo cha moto ule, na kwa namna hali ambavyo ilikuwa tete. Hakuna hata mmoja aliyekuwa anaamini kama kuna mtu alikuwa amepona katika tukio kama lile. Kazi nimeshamaliza, ilisikika sauti upande wa pili kwenye simu ambayo alikuwa anazungumza nayo madam. Kazi nzuri sana, umenifurahisha sana leo. Madam alifurahia sana mara baada ya kuwa na mipango yake ya kumwangamiza wakili wake ilikuwa imekamilika. Hakujali kabisa kuiteketeza familia ile ya wakili. Hakujali kabisa thamani ya maisha ya familia ile. Aliamua kuwa fimbo na kumwadhibu kwa kuchoma nyumba yake yote kusudi wafie ndani, ili mradi yeye pamoja na mwanae Nancy wawe huru na kuweza kumiliki mali zote bila kuingiliwa na mtu yoyote ule. Mara baada ya kukata simu ile, madam aliacha tabasamu pana. Runinga kila chaneli ambayo alikuwa ameweka ilionyesha taarifa ile ile tu na namna ambavyo nyumba ilikuwa inawaka moto. Aliamua kuzima TV mara baada ya kuona gari likiingia ndani. Alikuwa ni Nancy aliyekuwa ndani ya gari hilo, ambapo alionekana kuwa na hasira na mawazo mengi kweli kweli. Nancy mwanangu, vipi tena? Alizungumzia vile madam huku akiwa anamkimbilia mwanaye aliyekuwa anaonekana kama mtu aliyekuwa amechanganyikiwa vile. Mom, Aliita vile Nancy huko machozi yakimtiririka na kumkumbatia mama yake. Vipi mwanangu, mbona unalia? Shida nini? Mamu, umesikia taarifa za msiba? Msiba upi tena? Madam alishtuka kidogo huku akiwa anajifanya kama hajui lolote lile. Yule mwanasheria wetu mam, rafiki yake na baba, alizungumza vile Nancy huku chozi likizidi kutiririka. Alikuwa anashindwa kabisa kujizuia kwa sababu alikuwa anamfahamu vizuri sana Mr. Kabaya pamoja na familia yake. Alikuwa amewazoea sana na kuwachukulia kama ndugu zake. Na mara baada ya baba yake kufariki, yeye ndo alikuwa amebaki kama mshauri wake. Alikuwa anamheshimu na kumpenda sana. Ma'am, Mr. Kabaya ni mtu mzuri sana. Ni nani atakayekuwa ananishauri tena? Nancy akajikuta akiwa anaangua akilia kwa sauti, kitu ambacho kilimfanya madam naye kutoa machozi kinafiki. Licha ya uwepo wa Dolly mahali pale, lakini bado Brighton hakuwa na furaha kabisa. Alikuwa anawaza sana maneno ambayo Nancy alikuwa amemwambia. Alikuwa anampenda sana Nancy kwa sababu Nancy hakuwa ni binti mwenye itikadi kama mama yake. Alikuwa ni binti mzuri sana na mwenye msimamo wa aina yake. Lakini licha hayo yote, akajikuta pia akiwa anampenda sana Dolly, na hiyo ilitokana na kumuonea huruma sana kwa matatizo ambayo yalikuwa yanamkabili kila siku. Nimefanya nini sasa hapa? Brighton akajikuta akiwa anajilaumu sana. Hakutaka kabisa kuwaumiza mabinti hao, lakini aliamini kwamba wote walikuwa wanampenda kwa dhati. Nampenda sana Nancy, na Dolly nampenda pia. Oh my God. Alikuwa anawaza tu vile Brighton. Je, ni kitu gani kiliendelea? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nifute Machozi.